Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Agosti 27 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo, na mimi ni Elizabeth Joakim. Zaidi ya watafiti na wanasayansi 300 kutoka nchi mbalimbali duniani watakutana jijini Dar es Salaam katika kongamano la kimataifa kujadili athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia ya nchi. Jones Jose ana taarifa zaidi.
Kongamano hilo limeandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM kwa kushirikiana na Kigoda cha Mwalimu Nyerere cha Mazingira na Mabadiliko ya Tabia ya Nchi na Taasisi ya Tathmini Rasilimali. Akizungumza na waandishi wa habari leo, mwenyekiti wa Kigoda cha Mwalimu Nyerere Mabadiliko ya Tabia ya Nchi, Profesa Pius Yanda, amesema kongamano hilo litafanyika kuanzia Oktoba 8 hadi 10 mwaka huu 2019.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wakazi wa mkoa huo kuweka suala la bima ya afya miongoni mwa vitu muhimu vinavyopaswa kuwa navyo. Makonda ameyasema hayo leo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika hospitali ya taifa Muhimbili alipokutana na kijana aliyemsaidia kufanyiwa upasuaji wa uvimbe usoni hospitalini hapo. Helen Atley ana taarifa kamili.
Kijana huyo aitwaye Ashraf Patrick, mwenyeji wa Bukoba, alionekana kwa mara ya kwanza kwenye video iliyosambaa mitandaoni ikimuonesha akiomba msaada wa kupatiwa matibabu ya upasuaji wa uvimbe uliokuwa usoni kwake. Mkuu huyo wa mkoa alimsafirisha kutoka Bukoba hadi Dar es Salaam na kumpeleka hospitali ya taifa Muhimbili ambapo alichunguzwa na kufanyiwa upasuaji.
Kwa ndugu zangu, nisaidieni swala la bima ya afya pia mlivalie njuga, watu wakate bima zao wawe nazo, zitawaokoa na kupunguza gharama na mateso makubwa ambayo ndugu zetu wengi wanayapitia kwa kutokuwa na bima ya afya.
Zaidi ya nchi 24 za kusini mwa Afrika ikiwamo Tanzania zimeanza mkutano unaolenga kutoa msaada wa kisaikolojia kwa watoto kutokana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo kwenye makuzi, hasa ukatili wa kijinsia. Kabla ya kufunguliwa mkutano huo, watoto kutoka mataifa hayo wamesema vikwazo wanavyokutana navyo kwenye makuzi yao na kuwaumiza kisaikolojia yanafanana katika nchi zao. David Moses ana taarifa kamili.
Baadhi ya vikwazo walivyovitaja ni ukatili wa kijinsia hasa ubakaji na ulawiti, mimba na ndoa za utotoni, kukosa malezi ya wazazi au walezi, pamoja na kutopewa nafasi ya kusikilizwa wala kushirikishwa. Akifungua mkutano huo unaendeshwa na shirika la kimataifa la msaada wa kisaikolojia kwa watoto REPS, naibu waziri wa jinsia na ustawi wa watoto wa Namibia Lucia Witbooi amesema nchi hizo zinapaswa kuwa na mkakati utakaovunja vikwazo vya makuzi ya watoto.
Sheria ya kuvibana vyombo vya usafiri vinavyoonyesha filamu zisizopaswa kuonyeshwa mchana yaja. Hayo yamesemwa leo na katibu mtendaji wa bodi ya filamu Dr. Kiango Kilonzo wakati akielezea kukamatwa kwa baadhi ya filamu ambazo hazina kibali cha bodi hiyo. Dr. Kilonzo amesema malalamiko ya kuonyeshwa kwa filamu kwenye vyombo vya usafiri wa umma hususan vinavyokwenda mikoani wamekuwa wakiyapata mara kwa mara, na tayari serikali imeifanyia kazi suala hilo kwa kulitungia sheria ambazo hivi karibuni zitaanza kutumika. Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, na pia ukitembelea katika tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni, na jina langu ni Elizabeth Joakim.
Subscribe MCL Digital.